Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina wa habibi qulubina wa shafi'i dhunubina Abil Qasim Muhammad
اللهم صل على محمد وآل محمد.
wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin wa ashabihi al-muntajabin. Amma ba'd, usikum wa nafsi bitaqwa Allahi azza wa jalla. Al-Imam Zainul Abidin alayhi afdalu salati wa atamu taslim, katika dua zake katika As-Sahifatu Sajjadiyya, kitabu muhimu kilichojawa dua tofauti tofauti zilizotoka katika kinywa cha Zainul Abidin Ali, imamu wanne. Katika dua ya 53 Zainul Abidin Ali anamtaka na kumuomba Mwenyezi Mungu huruma katika sehemu tofauti tofauti na marahil anazopitia mwanadamu. Zainul Abidin Ali katika dua hii, wakana min duaihi fi tadhalluli lillahi azza wa jal, katika dua zake katika kujidhalilisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Maulai irham kabwati lihurri wajhi, na kuomba ewe Mola wangu unihurumie kipindi ninapoanguka kwa uso wangu. Na ikawa ni kinaya juu ya maasi na madhambi anayoyafanya mtu katika maisha yake. Kufanya dhambi na maasi ni mithili ya mtu kuangukia paji lake la uso. Maulai, ewe Mola wangu nihurumie pale nitakapoanguka na paji langu la uso. Maulai, ewe Mola wangu nihurumie zallata qadami, mtelezo wa miguu yangu. Maulai, ewe Mola wangu, wa'ud bihilmika ala jahli, na kuomba usiuchukulie ujinga wangu isipokuwa kwa upole wako. Wa biihsanika ala isaati, na kuomba Mola wangu unifanyie ihsani yako juu ya ukosefu wangu. Fa ana almuqirru bidhanbi almu'tarifu bi khati'ati, Mwenyezi Mungu niko mbele yako, mimi ni mwenye kukiri dhambi zangu na makosa yangu. Wa hadhihi yadi wa nasiyati astakinu bilqawadi min nafsi, niko mbele yako ya Rabbi, Mola wangu, similiki chochote, nipo tayari unifanye chochote. Al-Imamu Zainul Abidin Ali ibn al-Husaini akaendelea akasema, ewe Mola wangu, irham shaibati, hurumia mvi zangu, wanafada ayami, na kumalizika kwa masiku yangu, waqtiraba ajali, na kukaribia kufa kwangu, wa dha'fi wa maskanati, Mungu sina chochote ninachokimiliki, amali zangu ni chafu, matendo yangu ni mabaya. Mwenyezi Mungu nakuomba unihurumie, kwani nimefika katika umri ambao qillata hilati, sina mbinu yoyote ya kutoboa katika maisha yangu. Zainul Abidin Ali alayhi afdalu salati wa atamma taslim, katika mambo aliyomtaka Mungu amuonee huruma ni udhaifu aliyokuwa nao, udhaifu ambao Amirul Mu'minin Ali ameuzungumza jana katika dua Kumail, akimwambia Mungu, ya Rabbi irham dha'fa badani, ewe Mola wangu hurumia udhaifu wa mwili wangu, mimi ni dhaifu sana. E Mwenyezi Mungu hurumia riqata jildi, ulaini wa ngozi yangu, diqata azmi, ulaini wa mifupa yangu. Mungu naomba unihurumie. Udhaifu tuliokuwa nao, ukigongwa na baskeli unavunjika, ukianguka chini unapasuka kichwa. Ya Rabbi irham dha'fa badani, siku ya Rabbi nitakapokuwa mbele zako na niadhibu, naomba ufahamu udhaifu niliyokuwa nao. Amirul Mu'minin Ali akazungumza mahala pengine kwa lugha iliyonyooka nyepesi sana, akawaambia jamaa zake, waalamu, tambueni ndugu zangu, waalamu, kuweni na yaqini isiyokuwa na shaka, annahu, ya kwamba laisa lihadha aljildi arraqiqi sabrun ala an-nar, ngozi hii nyepesi mliyokuwa nayo haiwezi kamwe kuvumilia moto. Farhamu anfusakum, basi jioneeni huruma. Zainul Abidin Ali akamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atizame udhaifu wake aliyokuwa nao na aweze kumhurumia. Maulai, ewe Mola wangu, warhamni idha nqata'a min ad-dunya athari, naomba huruma yako pale nitakapoondoka duniani na kila nilichokuwa nakifanya duniani kikasahaulika na kukatika. Wamaha min almakhluqina dhikri, na ikawa hakuna yoyote katika rafiki zangu, jamaa zangu, ndugu zangu niliyosoma nao darasa moja, kaka zangu, wake zangu, hakuna katika wao atakayekuwa ananikumbuka mimi tena. Mungu, ninakuomba unihurumie. Wamaha min almakhluqina dhikri, na utajo wangu ukamalizika katika viumbe wako. Wa kuntu min almansiyina kaman qad nusi, na nikawa mimi ni katika mlolongo na listi ya watu waliosahaulika duniani. Si mtoto wangu ananikumbuka kwa Al-Fatiha, si mke wangu atakayekuja kaburini kwangu kunisomea inna anzalnahu, si marafiki zangu watakaokaa kunifanyia dua hata siku ya Idi.
Mungu ninakuomba wewe uwe unanikumbuka mimi. Maulai, Mungu wangu, Mola wangu, warhamni inda taghayyuri surati wa hali idha baliya jismi, nahitajia huruma yako kipindi ambacho maumbile yangu yatabadilika na hali yangu itabadilika, idha baliya jismi, pale ambapo mwili wangu utaoza na kumalizika. Ajallakumullah, Mungu awaweke mbali na hali hizo za watu waliokufa na wakabadilika maumbile yao kabla ya kuwazika. Na ndio maana ni haramu kwa yoyote anayehudhuria na kuwepo mahala anaoshwa maiti akazitangaza aibu alizoziona kwa maiti. Ni nyingi sana. Leo hii watu wanaoza kabla ya kuzikwa. Mungu, naomba huruma yako, nitakapokufa na kuzikwa, umbile langu likabadilika na hali yangu ikabadilika, idha baliya jismi, mwili wangu unapomalizika. Ndugu yangu Alkarim, tumeshahudhuria makaburini kwenda kuzika, tukakutana na wenzetu ambao wakati tunachimba kaburi tunakutana na mifupa yake, fuvu la kichwa, mifupa ya mikono, ya miguu. Huyu alikuwa kama wewe, anatembea, anakula, anazungumza. Warhamni. Zainul Abidin Ali anamuomba Mungu amuhurumie pale maumbile yake yatakapobadilika na hali yake mwili utakapomalizika. Watafarraqat a'dha'i, Mungu naomba huruma yako pindi viungo vya mwili wangu vitakapo tengana tengana. Wataqatta'at awsali, na viungo vyangu vikakatika katika. Maulai, ewe Mola wangu naomba unihurumie. Maulai, ewe Mola wangu, warhamni fi hashri wa nashri, naomba unihurumie utakaponifufua na kuwa na wenzangu siku ya Kiyama, na ufanye sehemu yangu na kisimamo changu ni pamoja na mawalii wako na wateuzi wako. Waj'al fi dhalika liyawmi ma'a awliyaika mawqifi, fanya sehemu yangu siku ya Kiyama niwe na wale ashabu yamin, watu wa upande wa kulia. Wa fi ahibbaika masdari, na chimbo langu liwe kwa vipenzi wako. Wa fi jiwarika maskani, na mahala pangu pawe ni karibu na wewe ya rabbal alamin. Hii ni dua ya Zainul Abidin Ali alipokuwa anaonyesha udhalilifu wake mbele ya Mola wake. Amirul Mu'minin Ali alayhi afdalus salati wa atamu taslim, siku hiyo amekaa kitandani anaumwa na macho, na akawa analalamika sana, macho yanauma sana. Faadahu Rasulullah, akatembelewa na Mtume sallallahu alayhi wa alihi. Ali alayhi salam, Mtume yuko mbele yake, lakini macho yanauma sana, analalamika. Mtume akamuuliza, ajazaan am waja'an, Ni kutokuwa na subra unalalamika, au ni maumivu makali? Amirul Mu'minin Ali akasema bal waja'an, maumivu ni makali, sikuwahi kuyapata kama haya. Mtume sallallahu alayhi wa alihi akamwambia Amirul Mu'minin Ali, fahamu ewe Ali ya kwamba mwanadamu anapotolewa roho yake, Israil huchukua nyororo zilizokolea moto kutoka motoni, kisha akaing'oa roho ya mwanadamu kupitia nyororo zile. Inachekesha na inaliza sana. Wakati Mtume amemtembelea Ali, Ali alikuwa amelala, anaongea na Mtume huku amelala hajiwezi. Ajazaan am waj'an, umeshindwa kusubiri au maumivu makali? Anamjibu waj'an ya Rasulullah, macho yanauma sana. Amir Mu'minin amefanyaje? Amelala kitandani, anaongea na Mtume huku amelala, haoni, hajiwezi. Fahamu ewe Ali, Israil anapotoa roho ya mwanadamu mchafu, kafiri, asiyejali mambo ya Mungu, Israil huchukua nyororo katika nyororo za moto, kisha akazitumia kung'olea roho yake. Na kipindi nyororo hizo anazitumia kung'olea au kutolea roho ya mtu asiyejitambua, moto unapiga kelele. Amirul Mu'minin Ali akakaa kitako akasema, ya Rasulullah, aid alayya hadithak, embu Mtume rudia mazungumzo yako, naona maumivu amenifanya sijayafahamu vizuri. Israil huchukua nyororo zilizokolea moto kisha akazitumia kutolea roho ya mtu mchafu. Amirul Mu'minin akashangaa, hal yusibu dhalika ahadan min ummatika, hivi hilo unalolizungumza linaweza kumpata mtu katika umma wako? Mtume akasema naam, hili ninalolizungumza linaweza kumpata mtu katika umma wangu. Qala naam, akasema ndiyo linampata. Akasema wa kwanza ni hakimun jairun, ni kiongozi jeuri. Hakimun jairun ni kiongozi asiyekuwa mwadilifu, hilo linampata. Lakini mtu wa pili akasema wa akilu mala liyatim, mtu wa pili ni yule mwenye tabia ya kula mali za mayatima kwa dhulma. Hal yusibu dhalika ahadan min ummatika, hilo linamkumba yoyote katika watu wa umma wako? Akasema naam. Watatu, washahidu zur, washahida zur afwan, hilo linamkumba mtu anayetoa ushahidi wa uongo. Umemwona bana analala ofisini? Naam, nimemwona analala ofisini, huyu hafai kabisa. Natolewa na kufukuzwa kazini. Ni mambo yasiyozungumzika, ni mambo yanatisha. Nikapenda kwa dakika chache tuangalie sakaratul maut, tuangalie mauti kwa ufupi tu, tukumbushane katika hilo. Al-Imamu Al-Hasan Al-Mujtaba alayhi afdalu salati wa atamu taslim.
Anasema mauti kwa mu'min kaman yakhla'u thiyaban wasikha, ni kama mtu anayevua nguo chafu na akavaa nguo safi. Mauti kwa nani? Kwa mu'min. Na Mtume mwenyewe Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam akasema mauti kwa mu'min karihin yashummuhu fayanasu bitibi rihihi, ni kama manukato mazuri anayanusa kisha anasinzia kwa uzuri wa manukato hayo. Al-Imamu al-Baqir alayhi afdalu salati wa atamu taslim anasema mauti kwa mu'min huwa an-naumu alladhi ya'tikum kulla laylatin illa annahu tawilun muddatu. Umauti kwa mu'min hauna tofauti na usingizi, kama usingizi unayemkumba miongoni mwenu. Kulla lailatin, amechoka kisha anapitiwa na usingizi. Mauti ni kama usingizi, illa annahu, isipokuwa muda wake ni mrefu sana. La yantabihu sahibuhu ila yaumi alqiyama, hazinduki mwenye usingizi huo mzito mpaka siku ya Kiyama. Katika riwaya nyingine, almautu a'dhamu sururin yaridu ala almu'minina idha nuqilu min dari nasabi walbala ila dari an-naimi walbaqa. Umauti ni furaha kubwa inayomshukia mu'min pale wanapohamishwa kutoka katika ulimwengu wa tabu na misukosuko kupelekwa katika nyumba na ulimwengu wa neema na ulimwengu wa kubakia milele. Ndugu zanguni, biikhtisarin shadid, kwa mazungumzo mafupi kabisa, sisi wanadamu, waumini na wasiokuwa waumini, wema na wasiokuwa wema, tutakumbana na hali hii na kila mmoja ataihisi kwa muda wake. Kullu nafsin dha'iqatul maut, kila mtu atauingia umauti na atauonja. Hakuna njia, ni lazima upite katika mlango huo, yani ni lazima utakufa. Kwa hivyo ni kitu hatmi, ni kitu hakikwepeki. Kikubwa ni kufanya maandalizi ya mambo yatakayotusaidia baada ya kufa. Iwe utatolewa roho kwa uchungu, kwa nguvu, kwa minyororo ya motoni, bin natija utakufa. Na alipokwenda Mtume sallallahu alaihi wa alihi katika Mi'raj, alikutana na Israil na akamtaka amsifie namna anavyozitoa roho za watu. Israili alipomzungumzia Mtume sallallahu alaihi wa ali namna anavyozichukua roho, Mtume alilia sana, lakini Israili akazungumza maneno mazuri sana, akamwambia amma ma ba'da almauti atam wa atam wa atam min almaut. Mtume unalia, yanayokuja baada ya kufa ni atamu, mazito, atamu, machungu, atamu, hayakimbiliki. Kifo ni kidogo sana. Kwa hivyo almu'min aogopi mauti yatakayofuata baada ya kufa. Amma ma ba'da almauti atamu wa atamu wa atamu min almaut, taukidun Lafdhiyu. Mtume anatusisitiza hapa, yanayokuja baada ya kufa atwamu, mazito, wa atwamu, mazito, wa atwamu, mazito, min almauti, kuliko kufa. Mauti ni kutengana baina ya kiwiliwili na roho, ni hali ambayo kila mmoja ataipitia. Na kwa hakika ukitizama maneno ya Ahlul Bait, wanatizama kufa kama alkamal, ni kukamilika zaidi. Wanatizama kufa kama ni kukamilika zaidi. Lakini katika mambo yanayomkumba mtu tunaita muqaddimat, utangulizi wa kufa ni sakaratul maut, na ikaitwa ni sakaratul maut kwa sababu ya, imeitwa ni sakarat kwa sababu ya shadaid, yale anayekumbana nayo mtu kabla ya kufa ni mengi. Wameandika maulama maumivu ya mwili kutoka kwa roho, maumivu ya kiroho, sakaratul maut. Amirul Mu'minin akasema ishtama alayhi sakaratul maut wa hasaratul faut. Mtu anapokufa kuna mambo mawili, kuna kukutana kwa hali ngumu ngumu za kutoka kwa roho, lakini na majuto na huzuni ya kuacha vile anavyovijua yeye. Ni hali zinazokutana. Sakaratul maut, mtu anakumbana na ugumu, i'tiqalu lisan, kukamatwa ulimi wake. Mtu anakumbana na dhahabul quwa, kumalizika kwa nguvu zake, yanamkumba katika sakaratul maut. Mtu anakumbana na vilio vya familia yake. Mtu anakumbana na maagano na ndugu zake. Mtu anakuwa na huzuni ya mayatima anaowaacha, wa ghurbata atfalihi, kwamba anaondoka duniani watoto wake wanabaki na nani? Haya yote yanapatikana katika sakaratul maut. Katika sakaratul maut mtu anakumbana na huzuni ya kuacha mali zake, vitu vyake vya thamani alivyotumia umri wake kwa ajili ya kutafuta siku zote, vile vile anaviacha. Katika sakaratul maut mtu anakumbana na hali ya kuja katika ulimwengu mgeni na kuondoka katika ulimwengu waliouzoea. Katika sakaratul maut mtu anayaona mambo mbali mbali tofauti ambayo hakuwahi kutarajia kuyaona katika maisha yake ya duniani. Sakaratul maut, anawaona malaika wa rehma na adhabu. Na katika mahala ambapo mwanadamu anamuona Israil kama anavyomtizama mwingine yoyote katika maisha yake ni kwenye sakaratul maut. Malaikatur rahma wa malaikatul adhab. Unaona malaika wa rehma kina Jibril, na unawaona malaika wa adhabu wale zabania unawaona, na kila mmoja anakuwa katika sura yake ya uhalisia. Katika vitu unavyoviona kwenye sakaratul maut, unamuona nabii rahmata wa ahla baitihi alayhim afdalus salati wa atamu taslim. Utamuona Mtume sallallahu alayhi wa alihi, utawaona ahlul baiti wako mbele yako. Katika Sakaratul maut, unapewa macho mengine yasiyokuwa haya. Fakashafna anka ghitaaka fabasaruka alyawma hadid, jicho linakuwa tofauti, unaona vitu vingi sana. Utaona sehemu yako unayokwenda, unakuelekea wapi, ni kwenye sakaratul maut. Katika ile hali ya al-ihtidar unaona mambo mengi. Mjumuiko wa haya mambo ndio unaitwa sakaratul maut. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alihudhuria kwa mmoja wa vijana aliyekuwa katika sakaratul maut. Kisha Mtume sallallahu alayhi wa alihi akawa anamlakinisha yule kijana, anamwambia sema la ilaha illa Allah Muhammadun Rasulullah, la ilaha illa Allah Muhammadun Rasulullah. Kijana ulimi umekamatwa, hausemi. Sema la ilaha illa Allah, sema ashhadu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan Rasulullah. Kijana ulimi hautamki. Akauliza, jamani, mama yake yuko wapi huyu? Basi mama akaitwa haraka haraka, akaja akamwambia yule mwanamama, bila shaka asakhitatun alayhi, wewe una hasira na huyu mtoto wako, hauna ridhaa naye. Mama akasema, mundhu sittat hijaj au sitti hijajin, mimi nina miaka 6 sijawahi kuzungumza naye. Mtume sallallahu alayhi wa alihi akamwambia yule mama, naomba umridhie mtoto wako huyu kwa sababu yupo katika hali ngumu. Mama yule akasema, biridhaka ya Rasulullah, nitamridhia kwa sababu wewe umeridhia. Alipomwambia yule kijana sema ashhadu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan Rasulullah,